Ya Mazungumzo ya Uwiano hii leo imethibitisha kuwa imeafikiana kuhusu masuala manne kati ya matano waliokuwa wanazungumzia. Stanley Lugari amekuwa akifuatilia taarifa hii.
Mnamo Alhamisi, kikao kilichowaleta pamoja kamati ya mazungumzo ya uwiano NADCO na timu ya kiufundi wakiongozwa naye Kimani Ichung'wah zimeashiria kuwafikia mwafaka katika masuala kadhaa yakiwemo sheria ya jinsia theluthi mbili, uidhinishwaji wa mgao wa fedha katika katiba inayojumuisha hazina ya maendeleo ya eneo bunge CDF, hazina ya kitaifa ya ushirikiano wa serikali almaarufu kama National Government Affirmative Action Fund na hazina ya uangalizi ya seneti, kuanzishwa kwa ofisi za serikali, ile ya kiongozi wa upinzani na ya waziri mkuu, na hatimaye uaminifu kwa vyama vya kisiasa.
They have given us their report and we have agreed by and large on the issue of the two-thirds gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition. We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity.
Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi amesisitiza kuwa kamati hiyo imepiga hatua katika mchakato mzima na kusisitiza kuwa kamati itakutana tena kesho na kujadili masuala tatanishi yaliyosalia ili kuafikiana.
Tremendous progress, especially today, on the four areas he has highlighted. And we seem to have arrived at consensus in those four areas with no much difficulty at all. And the work is continuing.
Kamati inatazamiwa kukamilisha majadiliano juma lijalo, huku baadhi ya ajenda zinazoendelea kuzua utata zikijumuisha suala tata la hali ngumu ya maisha, ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka jana, haki za uchaguzi ikiwemo marekebisho katika Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC, kamati inapoendelea na shughuli za kuandaa ripoti dhidi ya hoja zote kwa jumla.
And we shall be reconvening tomorrow morning at 10 a.m. to look into the other issues. As you may all understand, we are not at liberty to disclose the specifics now because it is work in progress. But just to assure the nation that we are making tremendous